Bila mali na kutovuta sigara sikupi mkataba ni maneno ya Rude Boy kutokea P Square. Mwanamuziki wa Nigeria Paul Okoye aka Rude Boy amevitaja vigezo vya mwanamuziki ambao anatakiwa kuwasainisha kujiunga na record label yake, huku akiwakataa wanaoendekeza kuvuta sigara. Mwimbaji huyo ambaye kwa sasa anaweka na ngoma yake mpya inayojulikana kwa jina la Vitamin D amedai kuwa mwanamuziki ambaye atanaswa akivuta sigara atapewa adhabu ya kulipa kiasi cha fedha cha naira milioni 10 sawa na fedha za Kitanzania. Katika video ambayo amechapisha Rude Boy kwenye kurasa zake zilizopo kwenye mitandao ya kijamii amedai kuwa na gharama kubwa zinazohusika katika kukuza vipaji vipya, huku akiongelea msumari zaidi mikataba itakayotolewa kwa wasanii. Miongoni mwa masharti katika mikataba hiyo, amebainisha kuwa mwanamuziki wanatakiwa kusaini lazima wawasilishe uthibitisho wa umiliki wa mali isiyohamishika na sahihi halisi za wazazi wake. Aliweza kuzungumza Rude Boy ambaye aliweza kuzungumza kutokana na vigezo ambavyo ameweza kuvitoa ili mtu aweze kusainiwa kwenye record label yake ambayo kwa sasa inategemea kuweza kusaini wasanii tofauti tofauti. Rude Boy ambaye anatokea kwenye kundi la P Square kutoka Nigeria, ambao waliweza kufanya vizuri zaidi miaka 2000 na kitu, ambao wakiwa wawili, wakiwa mtu na pacha wake, waliweza kufanya vizuri zaidi na kuwakosha nyoyo, kuwakonga nyoyo wadau tofauti tofauti wa muziki. Lakini kwa sasa kila mmoja anaonekana kufanya kazi yake tofauti kutokana na kutengana baada ya wawili hao kuwa na utofauti wa kutofautiana mitazamo yao, na baadaye kila mmoja kuweza kuamua kufanya kazi yake, lakini baadaye wakarudiana tena, na lakini baada ya muda mfupi wakaweza kutengana tena, na kila mmoja kwa sasa anafanya shughuli yake ambayo inamwezesha kimziki na kuweza kusurvive katika maisha haya ambayo wanaendelea kuishi kwa hivi sasa. Endelea kufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Subscribe, weka alama ya kengele.